About the heart of serving. The heart of serving. Because every believer, ama sote tulio hapa, we are servants. And because we are servants, lazima tuwe na the heart to serve. The heart that will push us to serve. Moyo ambaye utatusaidia kuweza kutumika. Muhuduma awai yoyote, kiongozi awai yoyote, Mungu anamweka mahali ama anampatia nafasi, si kwa sababu ajulikane, si kwa sababu awe na jina, si kwa sababu watu wamuone. Anampatia nafasi ili aweze kutumika, aweze kutumikia utumishi, ufalme wake. Na ndio maana kama kuna kitu ambacho unastahili kuishi kujiombea, umwambie Bwana, nisaidie niweze kuwa na moyo wa utendaji kazi, moyo ambayo utakutumikia, kwa sababu that is the will of God and it is the purpose. That's why we are created. Ni kusudi na ni mapenzi yake tuliyoumbiwa kwayo, ya kwamba we have to serve him. Now you cannot serve God with a different heart. Hawezi kutumikia Mungu na moyo tofauti. Lazima utumikie Mungu na moyo wa kumtumikia. Na kabla hatujaenda mbali, tunastahili kuelewa tuko na mioyo tofauti ambayo watu wako nayo, na pasipokuwa na ufahamu huo, tunaweza kutumika, tunaweza kumtumikia Mungu kama wahuduma, kama viongozi, lakini kwa sababu hatuna ule moyo wa utumishi, tukakosa thawabu ya yale matumikio ama thawabu ya kule kutumikia Mungu. Na ndiyo maana ukisoma Biblia vizuri, kitabu cha Yeremia mlango wa 17 mstari wa 9, Biblia inatuambia vizuri kuhusu moyo wa mwanadamu. Haleluya. Yeremia 17 mstari wa 9 inasema, moyo ni mdanganyifu, ni nani awezaye? Una ugonjwa wa kufisha. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Bwana Yesu asifiwe sana. So huu ni moyo ulio katika aina yake, na ndiyo maana unastahili kuelewa kuna mioyo tofauti, ile mioyo ambayo haiko katika kusudi la utumishi. Na moyo wa kwanza ambaye tutauita unaitwa the heart of deceiving, a deceiving heart. So you cannot serve God with a deceiving heart, kwa sababu moyo wa udanganyifu ni moyo ambao unakuelekeza ama unakuonyesha ya kwamba kile unachofanya unafanya kwa ajili ya Bwana. Inakufinika kiwango kile, unafanya vitu ukidhania ya kwamba you are serving God, but Mungu hayupo hapo. Haleluya. Na moyo wa udanganyifu unapoona wakati unapotumika na unatumika ukiwa na viwango vile ambavyo havina utukufu, unakupatia faraja na unakwambia kutumika ni kutumika tu, madamu nimepatikana, madamu nimetumika, bora nimetumika. Unakufariji moyoni, ili hali katika ulimwengu wa kiroho Mungu hayupo katika huo utumishi, kwa sababu utumishi wako uko katika njia ya uongo. Kuna moyo wa pili ambao unaitwa the heart of pride. The heart of pride, moyo ulio na kiburi. Huu ni moyo ambaye shetani anarusha hata kwa watumishi wake, anarusha kwa watendakazi, kwa viongozi. Unajiona kwamba pasipo mimi haitawezekana, kama si mimi isingelikuwa, wakinikosa hakuna mahali watafanya, mimi ndimi nimewasaidia. Nilipokuwa katika ule uongozi, uongozi ulienda vizuri. Nilipoongoza yale maombi watu walizama. Nilipoongoza zile sifa, roho Mungu alitembea. Nilipohubiri ile ibada watu walibarikiwa. Yaani nili kuna maanisha it is about you. It's not about God. Si kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya wewe. Umechukua nafasi ya Mungu, ukaona pasipo wewe hakuna kitu kinaweza kutendeka. So ina maana hata pasipo wewe Mungu hawezi kutembea, hawezi kuponya, hawezi kubariki, mpaka uwepo ndipo Mungu afanye kitu. Mpaka uombe ndipo Mungu ajibu. Mpaka uabudu ndipo aruhusu roho wake. Yaani wewe ni kama funguo za huo mlango wa presence ya Mungu, wa miracles za Mungu, wa kusudi ama joy kutoka kwa Mungu. The heart of pride. You cannot serve God with that heart and Mungu apokee ibada yako. Ndio maana unastahili kuelewa, as a believer, as mhuduma, as a leader, there is the way I have to serve God, not with the heart of pride. There is a heart inaitwa the heart of pretending. Moyo wa kupretend, wa kujifanya. Huu ni moyo ambaye unakusababisha nje unaonekana uko sawa, kile ambacho unafanya kinaonekana sawa, lakini ndani ya moyo you have pretending. Si vile moyo wako ulivyo na kile unachofanya. You are just pretending. Umejifunika vazi la kujipretend. Unaweza ukawa katika hii ibada lakini you are pretending. Sasa hii huko tu, ningekuwa nimelala. Akili zako ziko nyumbani. Ningekuwa nimeenda kwa biashara. Ningekuwa nimepumzika. So umekuja tu kutufunika. Uko kwa ile nafasi kutufunika, lakini haupo katika kile. Na hakuna wai pretender yote, mtu yote anayetumika katika upretender, hakuna mahali anaweza akaenda. Na huo inafa, money, you cannot forge. Hawezi kujiforge kuwa the original na you are not original. Hata ukajaribu kufinika vipi, itajini sawa na kuchukua uko na jipu alafu umelifunika kitambara cheupe. Kuna siku litatoa usafi. Sema amina. The heart of pretending. You cannot serve God with that heart. Kwa sababu Mungu hatembei na pretenders. Anatembea na the people who have the heart of serving. There is the heart ambayo inaitwa the heart of rebellious. Moyo wa uasi. Huu ni moyo ambaye uko na roho ya uasi. Chochote unachofanya hata katika hiyo department, wewe ni kuasi tu. Hufanyi vile Mungu anataka, hufanyi vile umeambiwa, hufanyi vile watu wanavyotarajia, unafanya vile unataka wewe. The rebellious heart. And you cannot serve God with that spirit. God cannot accept your services while you are rebelling him, while you are rebelling the authority, while you are rebelling the position ile ambayo upo. Unaweza kuwa umesimamiwa. Yule aliyekusimamia, ili muweze kutumika pamoja, lazima you honor him. Kiongozi wako aliye juu yako, ambaye anayekupatia direction, anakwambia tufanye hivyo, unafanya hivi. That's the heart of rebellious. Tuombe siku mbili, wewe unaomba siku moja. Tukeshe, wewe unalala. Tufunge, unakula. That's the heart of rebellious. Na iko na matunda yake. Mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. So wakati unapotumika katika huduma ama katika kanisa, as a leader, as a servant, elewa ya uombee moyo wako. Pray for your heart, ili isiwe na roho ya rebellious, isiwe na roho ya pretenders, isiwe na roho ya pride, isiwe na roho ya uongo, deceiving heart. There is a heart inaitwa the heart which is sick. A heart which is sick. Moyo ulio mgonjwa. Unafanya lakini moyo wako ni mgonjwa, una maumivu, haujapona moyo, uko na majeraha.
And you are still serving. Umetoka nyumbani umekwazwa na unataka uje utumike, uabudu, uongoze, na ndani ya moyo wako uko na majeraha, ndani ya moyo wako uko na kidonda. Umekosana na mtu na unataka kutumika. Yesu anasemaje? Before uweke sadaka yako, enda upatane na mpatanishi. Ukishapatana na yule mliyekosana, sasa njoo umtolee Bwana sadaka yako. Maana serving, it is an offering you are giving unto the Lord. The position you are, it's an offering you are offering to God. So hauwezi kuoffer your sacrifice wakati moyo wako ni mgonjwa. Na ndio maana hawezi Mungu kukutumia in a perfect way. Hawezi Mungu ku accept whatever you are doing to God. Lazima uwe umepona moyo. Lazima uwe umesamehe watu. Sio unatumika huku umechukia watu. Na hiyo ndio iko weakness katika kanisa la leo. Watu wamebebana, watu wana uchungu na fulani. Na imeenda paka kwa watumishi wa Mungu. Unatumika na uchungu. Unatumika na ukiwa umeubeba mtu moyo. Hutaki kumuona, hutaki akusongelee. Hata kusali, kuna watu unaweza mkamaliza hata miezi 6 mjasalimiana, na ni mhuduma mwenzako, ni kiongozi mwenzako, hati alikukwaza, alikuvunja moyo, alikukosea. Unaweza usihudumie mwenzako hata kwa sababu yeye hakupendi. Hatutumikii watu kwa sababu wanatupenda. Tunatumikia watu kwa sababu ni mwito tulioitiwa kwayo. We serve the kingdom of God not because people love us. We serve the kingdom of God because it is the calling of God in our life. So that is a calling. Hiyo nafasi uliyopo ni mwito. Na kwa sababu ni mwito, kuna mtu amekuassign. Sio wale unaowatumikia ndo wamekuassign. Wanaweza kuwa wabaya, wanaweza wanakuchukia, wanaweza hawakupendi, but because it is a calling, you are just responding to the calling of God. Now because it's only God who will pay you, not them. It is God who will pay you. Na ndio maana ustahili kuumia katika moyo. Sasa kwa sababu huyu anipendi sitamhudumia. Oh, ulishaona hapa hapa nikisema kwa sababu haunipendi sikuombei. Na ni wangapi hawanipendi? Ni wengi. Si kwamba ni wachache, they are many. Lakini nakuwekelea mkono vile nawekelea huyu ndo nakuwekelea wewe, nakuwekelea wewe, nakuwekelea. Kwa sababu gani? I'm serving. I know I am a servant. Sistahili kuwa na moyo mgonjwa. Hati nimekuja hapa sasa watu wamenichukia, sasa nitaniniona. That's not a calling. Sikuitwa na sijui mwito ulioitiwa kwayo. Mwito ulioitiwa ni wa kila mtu, wabaya na wazuri, wanaokupenda na wasiokupenda. Na ndio maana hata uongozi wa dunia kuna wengine wale waliojua kwamba niko katika huu uongozi kwa sababu ya kuserve wananchi, hafanyi ubaguzi, haendi kwa ukabila, ana serve because he's the leader of the nation. Na hata pia uongozi kanisani, mhuduma kanisani, hata kwa sababu yule dada namchukiaga, hata akiongoza mimi sisimami, sisimbi na keti. Hata kwa sababu fulani ndo ameshika microphone, fulani ndo anahubiri leo, kwa sababu simpendi, hanaga ujumbe, natoka naenda kuketi pale, na ni mhuduma, hata si mshirika. Hizo behaviors zinastahili kuwa na washirika wale wameokoka sasa hivi, hawajui Mungu ni nani. Sio mtu ambao uko katika position, sio mtu ulio katika huduma. Wakati watu wanaomba, wewe unaangalia na ni mhuduma, moyo ulio mgonjwa. Wakati watu wanaongozwa katika sifa, wewe uko na stori zako huko. Wakati watu wamejitolea, wewe hata moyo ulio mgonjwa, moyo usiokuwa na msimamo ni mgonjwa. So wakati tunapotumika lazima tuombee mioyo yetu, tusiwe na mioyo migonjwa katika madhabahu ya Mungu, kwa sababu Mungu hawezi akapokea kitu kilicho kigonjwa. Na anasema kwamba dhabihu zilizogonjwa, zilizo wafu, zilizo vilema. So moyo ulio mgonjwa umebeba kila aina ya takataka ambazo si sawa, na ndio maana hautaweza kupatiana service kulingana na vile Mungu anataka. Na Mungu yuko pale anataka vitu vyake vifanyike in a perfect way, in his will, not our will, Not according to our experience, it's according to his will. Sasa lazima uombee moyo wako usiwe mgonjwa wakati unapotumika katika nyumba ya Bwana. Moyo wako usiwe mgonjwa, moyo wako usiwe mdanganyifu, moyo wako usiwe na kiburi, moyo wako usiwe na kupretend, kujifanya, moyo wako usiwe rebellious. Lakini uwe na moyo. Ziko aina nyingi za mioyo 12, but I want to speak only those. But we are focusing on the heart of serving. Na pia kuna the heart of seeking God, moyo wa kumtafuta Mungu. Una kiu, moyo wako una kiu kama ayala aioniavyo kiu ya maji, hivyo ndivyo moyo wangu ulivyo na kiu. Daudi anasema maneno hayo kwa sababu ni moyo ulio na kiu ya kumtafuta Mungu. Na ndiyo maana kila masaa tunakupata katika presence ya Mungu, tunakupata katika kusudi la Mungu, kwa sababu una kiu, unatamani kuona, hautosheki, hauna limit kwa mambo ya Mungu, haujatosheka na umbali ule umefika, bado unatamani, bado una kiu, bado ungelipenda kuona Mungu. So any leader, any servant, lazima uwe na the heart of seeking pia. Hiyo tutaongea siku nyingine, lakini moyo wa kutafuta uso wa Bwana, sio wa kutafuta mkono wa Bwana. Kuna tofauti. Tofauti ya kutafuta mkono wa Bwana na tofauti ya kutafuta uso wa Bwana. Maana uso wa Bwana unasimamia the presence of God, na mkono wa Bwana unasimamia miracles and signs and wonders. A leader hastahili kufocus on signs and wonders, anastahili kufocus to the presence of God, kwa sababu he is serving the Almighty God. Now because I'm serving God, I have to seek his presence, because without his presence, bila uwepo wake hawezi kufanya mapenzi yake, utazuilika. Musa akasemaje? Because I'm a leader, Father, hatutaondoka hapa pasipo uwepo wako. He values the presence of God than value the position that he has. Alikuwa nayo. Na ndio maana hiyo ndio weakness iliyopo kanisani. Watu wana value position kuliko uwepo wa Mungu. That's why hatuna uwepo, hatuna moyo wa kumtafuta Mungu, hatuna moyo wa kumsi the kingdom of God. We have the heart ya kupata position, heart ya madaraka, heart. Na ndio maana ukinyimwa madaraka hata unahama kanisa. Ukinyimwa madaraka, ukitolewa katika position, hauji kanisani, unagoma, kwa sababu moyo wako ni wa kupenda vyeo. So what is the heart of serving? Ni moyo gani wa kutumika? Kwa sababu huu ni moyo ulio kwa mtu aliyejielewa ya kwamba I am in a certain position, mimi niko katika position fulani na nastahili kuwa na moyo wa kutumikia hiyo nafasi kama kiongozi, kama mhuduma. Maana utumishi wako ndio utaleta qualification ya kwamba you have a calling to that position. Uko na mwito katika hiyo nafasi. Hauweki kwa nafasi kwa sababu ya umri uliopo, miaka ulio katika uokovu, jina ulilo nalo, familia uliotoka kwayo. Unawekwa katika position kwa sababu ndani ya moyo wako uko na moyo wa utendaji kazi. Na ndio maana kule ambapo unasimama unafanya kile Mungu anataka ufanye. Na ili ile kazi iweze kuimarika na kuhifadhika na ifike katika kusudi la Mungu, lazima kuwepo na watu wanaoifanya walio na moyo wa ufanyikazi. Hatuwezi kuzalisha kile Mungu anataka kizaliwe kama hatuna moyo wa kutenda kazi. Lazima sote tuwe na moyo unaitwa the heart of serving, because we are in his position to serve him. So God is expecting us to serve. Na moyo, kwa nini Mungu anasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo? Maana ndani ya moyo kunatoka chemichemi za uzima, kwa sababu anajua moyo ukiwa defiled, even the service inayotoka itakuwa defiled. That's why ana focus you ulinde moyo wako, kwa sababu ukiwa na moyo uliolindwa utakuwa na moyo wa utendaji kazi kwa ajili ya kingdom yake.
Na kila ibada ambayo utapatiana kwa Mungu italeta utukufu wa Mungu, italeta glory ya Mungu. So as a believer, as a servant, as a leader, I have to have the heart of serving. Kwa sababu gani? Ninapowaserve hawa watu, I'll give them the will of God, not my will, not my experience, but the experience of the Holy Spirit. Vile Roho Mtakatifu atataka, nitawapatia the original, the genuine service ile Mungu ametaka niwapatie. Hawezi kupatia mtu service ya Mungu kama wewe hauna moyo wa kutumikia. Na ndio maana hata wale walio katika uongozi, hata wa serikalini ama katika taifa, kama hana moyo wa kutumikia watu, na ndio maana anakuwa mfisadi. Akipewa pesa atengeneze barabara anakula. Akipewa pesa ya basari aandike watoto shuleni anakula yeye. Akipewa pesa ya msaada anakula, kwa sababu hana moyo wa kutenda kazi. So moyo wa utendaji kazi kwa mhuduma ama kwa kiongozi unamsaidia yeye kupatiana akili ya Mungu kwa watu. Kwa sababu ukiwa na moyo wa utendaji kazi, Mungu akikupatia ufahamu, unakuja unapatiana huo ufahamu. Mungu akikupatia idea, unakuja unapatiana hiyo idea. Mungu akikupatia wazo, unakuja unapatiana hilo wazo. Kwa sababu gani? Mungu anakuangalia wewe as a leader, as a servant. You are there to serve. So hawezi kupitia yule ambaye anasaviwa, anapitiana yule ambaye anaserve, ndo apeleke kwa yule ambaye anasaviwa. Sijui kama ushaona waiter anaketi kwa kiti asaviwe na customer. Waiter anaserve customer. Yeye ndo anakuja kuchukua ripoti, utakula nini? Nataka kitu fulani. Anaenda kuserve, kupeleka. Anasema nisavie chapati mbili na maharagwe. Analeta chapati mbili na maharagwe kwa yule customer. A servant anaelewa moyo wa yule anayemtumikia. Na ndio maana akiomba Mungu anamfunulia hawa watu wanataka nini. Hawa watu ni nini wanastahili kukula leo. Na ndio maana anaenda kwa presence ya Mungu kuitisha chakula cha kiroho. Bwana nipatie usemi. Bwana nipatie hekima. Ninaposimama nisiongee mambo yangu, niongee yako. Na kwa sababu ni Mungu anakuongoza na amekupatia moyo wa utendaji kazi, ukisimama mbele za hao watu unaongea masia ya Mungu kwao. Na ndio maana anasema kiongozi fulani anatubariki sana, mhuduma fulani anatubariki sana. Si wewe unabariki, ni yule Mungu aliye ndani yako kwa hiyo position ndiye anayetumika kuwabariki wale watu.
Amen.
So any leader, any servant unastahili kuwa na the heart of serving. Na the heart of serving inakusababisha usiweze kuvunjika moyo kwa yale unayopitia. Maana as a servant or as a leader, expect bad news and good news. Lazima utarajie mabaya na mazuri kwa wale ambao unawaongoza. Na pasipo moyo wa utendaji kazi hawezi kupokea na kuwakubali. Kwa nini? Kwa sababu hauna moyo wa utendaji kazi. Anayetumika akiwa na moyo wa utendaji kazi ako ready to solve any challenges and to fight every battles, kwa sababu ya kutetea. Maana mtu aliye na moyo wa utendaji kazi anatetea kazi anayoifanya, hata kubali iharibike. Tukikosa mioyo ya kutenda kazi, hatuwezi kutetea kazi ya Mungu, hatuwezi kutetea makusudi ya Bwana, hatuwezi kutetea maono ya Mungu. Kwa sababu hatuna moyo wa utendaji kazi. Tuko na mioyo ya tamanio zetu. Our motive is wrong. It's not the right motive ile Mungu ametuitia ama ametuwekea hapo. Na ndio maana utaona mambo ya kifeli kwako hata si tatizo. You have no pain, hauna wivu wa nyumba ya Mungu. Yesu akasemaje alipoingia katika hekalu la Kristo, hekaluni, akaona wanafanya biashara, akasimama na kikoto akawatandika na akapindua meza zao, akasema nyumba ya baba yangu si nyumba ya wizi, ama mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi, bali ni nyumba ya sala. He had the heart to serve. Na ndio maana alipofika akakuta kile kinachofanywa si kile ambacho kinastahili. Alionyesha wivu wa nyumba yake, alionyesha wivu wa kile ambacho Mungu anavalue, naye akaanza kukivalue. That means ya kwamba any servant and leader who has the heart of service and at the heart and at the spirit ile ambayo ina value what God's value.
Kile Mungu anathamini na wewe utathamini ukiwa na moyo wa utendaji kazi. Tuanzie 1 Corinthians chapter number 2 verse number 11. Inaongea tu haya mambo tunaongea kila siku, lakini tunaongea kwa sababu tunaongea kuhusu the heart of serving. Na service ni kwa kila mtu. Either you are a prayer, you are a prayer warrior, ama you are a nani nani, you have to serve. Maana ni nani katika binadamu ayajuae mawazo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila roho wa Mungu. Ni nani anayejua mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? So you know your heart, how you are serving. Are you serving with the heart of service or you are serving with the wrong motive? Mimi kukuona hapa naweza nisijue moyo wako, but God knows and you know yourself. Na hivyo ndivyo unastahili kujua ni nini utajiombea kwa moyo wako as a leader, as a servant. Kwa sababu you know yourself. I know myself, you know yourself. Unajua moyo wako wakati unapotumika uko vipi. Si maneno yako yatatufanya tujue moyo wako. Wewe mwenyewe unajua moyo wako. Maana maneno yako yanaweza yakafinika. Utendaji kazi wako unaweza ukafinika moyo wako na tukakujaji na kile ambacho tunakiona unafanya. Lakini ndani ya moyo wako wewe ndio unajua, binadamu hawezi akajua. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila roho wa Mungu. That's why any servant and any leader lazima kuwepo na roho wa Mungu ili akusaidie kujua ufahamu wa Mungu katika hiyo kazi uliyopo. Maana you are serving God, you are not serving yourself. Na the same God you are serving, you cannot serve him wakati hauna roho wake wa kukuonyesha namna ya kuserve. Maana hautapatiana the original, the genuine things. Hautapatiana kile Mungu amekusudia kwa hawa watu. Maana wale watu tunawaserve wanaweza kufikiwa na Mungu kwa sababu tunawaongoza kwa kiungu. Na huo uungu ili uweze kufanya kazi kwetu, lazima sisi tuwe na huyo roho wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na ni nini kitatusaidia tukiwa na roho wa Mungu na tukichunguza mioyo yetu? Colossians chapter 2 verse number 23. Colossians chapter 2 verse number 23. 2:23. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada iliyotungia wenyewe na katika kunyenyekea na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini haifai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili. 4, 24. 24. 24. Wakolosai 3. Wewe umeweka tu samahani 3. Unashangaa hii scripture ni gani? Sielewi. Wakolosai 3:23 inaongea kuhusu utendaji kazi. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Kwa nini anasema hivi? Anasema lolote tufanyalo tulifanye kwa moyo, si kama kwa Bwana, si kwa wanadamu. Utafanyaje kwa Bwana kama hauna huyo roho wa Bwana? Na moyo wako utafanyaje kwa Bwana kama hauna huyo moyo ama roho ya Mungu? So that means ya kwamba wakati tunapotumikia Mungu katika nafasi zetu tulizo, lazima tutafute huyo roho wa Bwana ili tufanye kwa Bwana, si kwa wanadamu. Kiongozi ama mhuduma yoyote asiyekuwa na roho ya Bwana ndani yake atafanya kwa wanadamu. Na ndio maana atabeba hii mioyo ambayo tulisema, moyo wa kiburi, moyo wa majivuno, moyo sijui wa deceiving, moyo wa pride, moyo wa rebellious, kwa sababu hafanyi kwa Bwana, hana roho wa Bwana ndani yake. Sasa hafanyi kwa Bwana, anafanya kwa mawazo yake. Na ndio maana inakuta inashindikana kufanya kazi ya Mungu. Sasa nataka tutoe mtu mmoja katika Biblia aliyefanya kazi ya Mungu ambaye amepewa maono na akayafanya Si kwa sababu ya yeye, ni kwa sababu ya wale waliokuwa wanafanya pamoja na yeye. Kitabu cha Nehemia mlango wa 4 mstari wa 6. Nehemia mlango wa 4 mstari wa 6. Ndio ujue ni nini unastahili kuwa nayo ili uweze kufanikisha maono. Kwa sababu Mungu huinua mtu mwenye maono, alafu anakuleta kuweza kujenga hayo maono. Maandiko yanasemaje? 4:6, tumefika hapo. Basi tukaujenga ukuta, na ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu cha kimo chake, maana watu waliokuwa na moyo wa kufanya kazi. Maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Sikia, tuanze tena. Basi tukajenga ukuta. Nehemia anasifumulia, anatupatia ufahamu. Tukajenga ukuta, na ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, ukafika nusu ya kimo chake. Maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi, si kwa sababu maana watu walikuwa wengi. Haleluya. Wanaweza kuwa wengi lakini hawana moyo wa kufanya kazi. We ni wangapi hapa tuko kanisani? Tuko wengi. Na ni wangapi huwa wanaomba? Ni wangapi wanafunga? Ni wangapi wanakuja kwa mkesha? Ni wangapi wanamtoleaga Mungu? Ni wangapi tukisema tuna love offering wana commit their self? It's not about multitude. It's about the heart of serving. The heart of serving. So walikuwepo. Na hao watu wamemzunguka Nehemia ni watu wa kuhesabu. Lakini angalia kile walichofanya Israeli, kile walichofanya Yerusalemu. Kuta zilibomolewa na malango yaliteketezwa. Inalinda jamii ya Yerusalemu, Waisraeli wanalindwa. Nehemia akapewa picha, akapewa maono. Akaambiwa sasa, baada ya kuulizia ndugu zangu wanaendeleaje kule, akaambiwa wako katika taabu, maana kuta zimebomolewa na malango yamechomwa moto, hawana ulinzi. Maneno yale yakaingia kwa uzito ndani ya moyo wa Nehemia. Akaanza kuomboleza kwa njia ya kutubu, kufunga na kuomba, akiwalilia Yerusalemu na kuomba Mungu aweze kumsababisha aende awe sababu ya kurebuild the halls and the gates. Akapata kibali kwa mfalme. Hakuangalia gharama, kwa sababu ni moyo wa utendaji kazi, hauangalii gharama. Hakuangalia itaanza vipi, kwa sababu moyo wa utendaji kazi unajua kwamba kazi hii si yangu, kazi hii ni ya Bwana, na aliyeanzisha ataikamilisha. Si ameianzisha kwa moyo wangu, kwa hivyo ataikamilisha kuitenda. Akafunga safari, akachukua watu, wakasema sasa twendeni. Wale aliyechukua. Na ndio maana on Tuesday wale tulikuwa katika mkesha niliongea kuhusu people you must avoid them, watu ambao unastahili kujitenga na wao. Nehemia wale watu walichukua walimfaidi mahali ambapo wanaenda. Si wale watu walipewa maono, ni Nehemia ndiye aliyepewa maono ya kujenga kuta. Akaja na yale maono akawaambia wale watu, Mungu amenipatia maono ya kujenga kuta na kuinua malango kwa sababu ya Israeli. Kama vile pasta wako Mungu anakuja anakuambia, Mungu ameniambia tufanye mikutano ya tenti, tujenge kuta za mikutano ya tenti ili tuwafikie watu kupitia neno la Injili ya mafundisho. Twende kwa makusedi, tujengee Mungu madhabahu. Hiyo ni vision naileta kwako. Ni wangapi wataipokea? Wale walio karibu na huyo mchungaji. Leaders plus servants. Hao ndio wanastahili kupokea kwanza hayo maono. Alafu tukianza kujenga, wale washirika wana support hayo maono. Akawaambia, na wakamsikia Nehemia, na walipomsikia Nehemia wakamshika mkono Nehemia, wakamwambia sasa Nehemia, twende. Haikuwa rahisi. Tukisoma mlango mstari wa kwanza, hebu tuanzie Nehemia 4:1, usikie vile inasema.
Nehemia 4:1. It was not easy. It was not easy. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, ghadhabu, akaghadhabika, akawa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele za nduguze na mbele za jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajitengenezea boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hiki cha kifusi na kuyateketezwa, na yaliyoteketezwa yameteketezwa kwa moto? Tuendelee. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angelipanda mbweha, angelibomoa ukuta wao wa mawe. Tuendelee. 4. Sikia ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Haya ni maombi ya Nehemia, anaombea wale walio against. Tuendelee. Wala usiustiri uovu wao, wala usifutwe dhambi yao mbele zao, kwa maana wamekukasirisha mbele yao wanaojenga. Turudi kwanza niongee vitu hapo ili usaidike wewe, wakusaidika na wakukufa ukufe tu, kwa sababu mtu wakukufa ni wakukufa. Kuna mhubiri alisema hivyo. Tuanzie mstari wa pili. Akanena mbele za nduguze. Huyu ni nani anaongea? Tobia. Hebu turudi namba 1. Lakini Sanbalati aliposikia, alafu tuende Sanbalati sasa anaongea. Turuke mpaka 2. Akaenda kwa Wayahudi wale ambao wanaojenga, wale ambao wamemzunguka nani? Wamemzunguka nani? Nehemia. Akaenda kwao Tobia. Kuna washirika huwa wako na roho za Tobia. Hata kuna wahuduma na viongozi wako na roho za Tobia. Wanaangaliaga yule yuko karibu na pasta ndo wanaenda kuvunja moyo. Wanaangaliaga yule ambaye anatumika vizuri ndo wanaenda kumdistract. Ni kina Tobia. Lakini angalia vile wataombewa baadaye. Nataka we makini kile nakwambia. Na ujirudie uko na moyo gani? As a servant or as a leader. Akaenda kwa wale wale waliozunguka Nehemia. Akaanza kuambia, angalia vile wanaambia. Akanena mbele za nduguze, mbele za jeshi la Samaria, akasema Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Ni wanyonge. A servant or a leader unastahili kuwa na the heart ya kuencourage watu, sio kuvunja watu moyo. Unastahili kutia watu moyo wanapotumikia Mungu, sio uko pale kuwavunja moyo. Kuna siku moja nilisema kuna mtu alileta kitu. Sasa Mungu akaniambia kile kitu ameleta ni machukizo mbele za Mungu. Na nikatangaza kwa kanisa. Kuna kipepo tu kikasimama. Ukipeleka vitu pale pastor anasema vimekataliwa na Mungu. Ulisikia hiyo statement wewe? Vile nimesema. That's why Mungu akikwambia kitu usiambie.